Prophetess mmoja akakuja kwa live yangu. Nikamwambia mimi niko kwa maombi ya siku 3. Akaniambia hata mimi Mungu ameniambia nifanye maombi siku 3 kabla sijamaliza mwezi wa 9. Alafu nisimamishie dhabihu. Nikamwambia basi Mungu aliniambia hivyo hivyo. Hata yeye mwenyewe ameshangaa. Akaniambia hivyo ndivyo Mungu ameniambia mimi. Na tunamaliza leo maombi. Sikiliza. Kuna maagano tunavunja, maana tunataka kufanya agano tofauti na Mungu mwezi wa 10. So leo tunavunja maagano, Jumapili tunainua agano la Mungu. By Sunday tunainua agano la Jehova. Na Wednesday nitakapokuwa na ubiri nitakuwa na tabiri. Natabiria mwezi wa 10. So ibada yetu ya Wednesday nitakuwa na tabiri. Na Friday nitakuwa na tabiri. Yaani mwezi wote ai na flow tu kwenye unabii. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walitoroka leo wakijua kwamba tutafanya agano, waambie bado tupo sana. Kabla tuongee kuhusu mauti, nikwambie kitu hapa. Biashara yako kama hina agano la Mungu, itakuwa na agano la shetani. Ndoa yako kama hina agano la Mungu, itakuwa na agano la shetani. Relationship yako ikianza kama hina la Mungu, itakuwa la shetani. Mambo ni mawili, ukuwe kwa upande wa Mungu ama wa shetani. Ukicheza hautaenda mbali. Usipojitengenezea agano na Mungu, ndiko agano la shetani litaongea, linakujaga cha lazima. Hakuna mwanadamu anaweza ishi bila covenant. Tusome hiyo kitabu, nisomee 28:18.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Inasemaje?
Na agano lenu
Na agano lenu
mliloagana na mauti
mliloagana na mauti. Kwa hivyo kuna mtu ameagana na agano la mauti, wamefanya covenant na mauti.
litabadilika.
Litabadilika.
Tena mapatano yenu
Na mapatano yenu
mliopatana na kuzimu
mliopatana na kuzimu
hayatasimama.
hayatasimama.
Pigo lifurikalo
Pigo lifurikalo
litakapopita, ndipo nanyi mtakapokanyangwa nalo.
litakapopita. Umemaliza?
18.
Ni Isaya 28:18. Isaya 28:18. Hiyo tu ndio tutasoma. Wewe ujue Jumapili tunaingia mafundisho ndani sana, hata si mahubiri. Teaching. Akili yako ikielewa. Ukichelewa ibada utapata tumefika katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichelewa ibada utatupata katikati. So kuna agano la mauti. Na kama mtu anaweza fanya agano na mauti, inamaanisha kuna agano na wewe umefanyiwa hilo lingine. Lakini tunavunja maagano yote katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo, agano lolote nililofanyiwa, liwe ni la mauti, liwe ni katika ndoa, liwe ni katika biashara yangu, katika huduma yangu, halitafaulu, halitafaulu, litabatilika kwa jina la Yesu. Sema litabatilika kwa nguvu, sema litabadilika kwa jina la Yesu. Weka mikono chini. Ndio namaliza hivi, ujue umeshajiombea. Unajua sasa mimi nilianza na deliverance. So namaliza na mafundisho. So anasema na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Agano tukasema ni mapatano. Ndio anasema the second portion, anasema na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Sasa kuna maagano ambayo umefanyiwa, wakutese, wakimaliza wanakuua. Agano la mauti alianzaki tu unaamka asubuhi unakufa. No. Kwanza wanakutesa, wakimaliza kukutesa wanakuua. So kile wanafanya, wanakutesa kwanza kwa sababu wako na agano. Alafu wakimaliza kukutesa wanakumaliza.
Lakini nakuombea katika jina la Yesu, agano lolote ulilofanyiwa kabla kuja kukumaliza halitafanikiwa. Ndiyo maana nimetuma kama nabii kwa anga yako nikwambie, kila agano walilofanya kwako halitafaulu katika jina la Yesu. Agano hilo tunaenda kulibadilisha, maana maandiko yanasema litabatilika. Agano waliofanya la mauti na ile mapatano waliofanya na kuzimu, wakapatana na kuzimu, wakasema wakutese na baadaye wakumalize. Ninatangaza kwamba mapatano yao hayatafaulu. Kama unaamini, weka mikono juu na useme halitafaulu. Agano halitafaulu. Unajua unaongea kama ujielewi, unafaa uongee ukiwa unajielewa ya kwamba maagano nililofanyiwa, maagano yaliyofanywa, nikaambiwa sitasimamisha ndoa, watoto wangu hatasoma, watoto wangu hataoa, hawataolewa. Haya maagano leo tunayavunja. Kuna mtu anaweza amini toka ndani ya moyo na akasema maagano yao hayo walionifanyia hayatafanikiwa. Maagano hayo waliofanya kwa maisha yangu hayatafanikiwa. Maagano ya kichawi, maagano ya kikanga, watu wamefanyiwa maagano wasijenge, wakaambiwa nyumbani hamtajenga, wakaambiwa watoto wenu hawatasoma, wakaambiwa nyumba yenu hakuna mtu ambaye ataweza kaolewa. Leo nimekuja kwa nguvu za Bwana nikwambie maagano yote waliokufanyia tunayabadilisha kwa jina la Yesu, tunayabadilisha kwa jina la Yesu, tunayabadilisha kwa jina la Yesu. Maagano mliofanyiwa kwa mwaka huu ya kwamba mtafanikiwa, ya kwamba mtainuka, leo tunayabadilisha, leo tunayabadilisha, leo tunayabadilisha. Waliopangiwa kufa mtakufa, leo tunabadilisha. Waliopangiwa kuangamia hamtaangamia, leo tunabadilisha hayo maagano. Kuna watu wamefanyiwa maagano, wakipata pesa ziingie kwa madeni. Leo natangaza tunabadilisha. Mlifanyiwa maagano, pesa yenu ni hospitali, leo tunabadilisha. Nani anaamini Yesu? Nasema yanabadilika. Kuna watu wamefanyiwa maagano kwao, wakaambia wewe ni waganga, wakaambia wewe ni wachawi, wakaambia wewe ni wa mateso. Leo ninakuja katika jina la Yesu, leo ninakuja katika jina la Yesu, nabadilisha maagano. Leo ninakuja katika jina la Yesu, nasambaratisha maagano ya waganga, maagano ya wachawi, maagano ya ukoo. Leo ninabadilisha. Wako manabii wa uongo mahali walikuwekea maagano, nasema leo ninabadilisha. Wakanena mabaya kinyume na maisha yako, leo ninabadilisha. Wakanena mabaya kinyume na nyumba yako, leo ninabadilisha. Leo ninabadilisha maagano yao walioweka na kuzimu, wakasema watatulia mpaka wakumalize. Wako watu walisema tutaona utafika wapi. Leo tunabadilisha maagano yao. Nimesimama kwa haya madhabahu na ninatangaza maagano yao tunayabadilisha, maagano yao tunayaondoa, maagano na kuzimu, maagano yao ya kukupa magonjwa. Familia nzima ni presha, familia nzima ni sukari. Maagano yao tunayabadilisha. Ukifanyiwa maagano utaumia sana. Kuna dada alikuwa hapa Jumapili hapa, mimi sikumjua, haki sikumjua, nikamtabiria nikamaliza, bado sikumjua. Baadaye amekuja kwa ofisi, namuuliza unatoka wapi? Ndiye ananieleza kumbe huyo ni kazini yangu, babu yake, not babu yake, baba yake na nyanya yangu wanatoka tumbo moja. So si kazi, ni shangazi. Mimi nafaa kumuita shangazi yangu.
Na kwao wote walikuwa wanakufa na pressure. Sasa huyu mzee alikuwa tajiri sana, tajiri wa kupindukia. Mzee aliyekuwa tajiri ni ukoo wetu, hata hawa wanamjua. Mzee alikuwa anaitwa Asa Mwawasi, alikuwa na garage, alikuwa na magari yasiyohesabika. Alikuwa akikuja nyumbani magari zinafuatana hivi. Ulikuwa ukiuliza unajitanisha na hiyo jina, maana huyo ndo mzee sasa, na ni ukoo wetu. Nyanyangu alikuwa na pressure na sukari ndani, ndugu yake mwingine hivyo, mwingine hivyo, maana ni maagano yalikuwa hapo. Mimi sikujua hata akiingia hapa, mimi sikumjua ni yeye. Nilikuwa namuona hata amesoma na mjomba wangu last born, lakini sikujua ni yeye na wala sikufikiria. Hata ndio tabia, mimi sikujua wanaweza ishi maisha mateso hivyo. Sisi ndio kuishi mateso mateso, sisi ambao hatukuwa na kitu. Sasa matajiri wanateseka, amenyamazishwa, walinyamazishwa. Ukienda hiyo boma leo, heri boma yetu mara 20. Hakuna mtu anaishi, imekuwa kibanda. Mahali magari zilikuwa zinafuatana hivi. Nikamuuliza, ni vipi wewe? Akaniambia, unajua babangu alikuwa na pressure. Nikamwambia, hiyo najua. Na unajua ile siku alikufa, alikufa na ugonjwa wa moyo. Oh. Na unajua mama yangu sasa hivi ako na ugonjwa wa moyo. Maagano ya magonjwa inawekwa kwenye familia. So kile kiliomuua baba yake kinataka kumuua na huyu. Ndio usiulize, huyo mzee alioa wanawake zaidi ya 3. Sasa hawa watoto hawezi pata ndoa, maana huyu mama yake ndiye alikuwa mwisho mwisho. Na mama yake alifukuzwa huko kwetu kwa sababu ya mali. Aliambiwa hakuna mali yako hapa, wewe ni wa mwisho. Naongea kuhusu maagano, covenant. So covenant iliyofanywa kwa mzazi wako inaweza kuaffect, lakini katika jina la Yesu. Hii madhabahu kwa nini iko hapa?
Iko hapa itetee mtu. Nasema hii madhabahu ikutetee katika jina la Yesu. Hii madhabahu ikutetee hata kama umetoka familia inakaaje. Hii madhabahu ikutetee. Kama Mungu anaweza inua watu waliodharaulika, si Mungu akuinue wewe, si ainue kazi ya mikono yako, si ainue biashara yako. Mimi sitaki kujua umetoka wapi na umetoka nyumba gani na umetoka familia gani, hata kama walikudharau, nimekuja na one message kwako, unaweza ukainuka tena. Madhabahu hiyo maagano aliyofanya na mauti leo inabadilishwa, leo inabadilishwa. Nasikia niambie watu wenye imani ya kwamba yoyote alichukua nyota yako na akawa anaitumia na akaifanyia maagano, leo tunairudisha, leo tunairudisha, leo tunairudisha. Ulikuwa na pesa zikaondoka, ulikuwa na mali zikaisha. Nimekuja kwa jina la Yesu na mimi natangaza maagano zote zinavunjwa leo, maagano zote zinavunjwa leo. Kama unaamini weka mikono juu, sema power. Ninatangaza leo, tunatuma moto kila mahali ulifanyiwa maagano, hizo maagano zivunjike, hizo maagano zivunjike. Mara ya kwanza zivunjike, mara ya pili zivunjike, mara ya tatu zivunjike. Maagano zao tunazivunja in the name of Jesus. Kuna watu leo ile maagano mlifanyiwa na waganga lazima ziende chini. Hizo maagano mlifanyiwa na boyfriend ama na girlfriend lazima zivunjike leo, lazima zivunjike leo, lazima zivunjike leo. Hizo maagano ambayo mlifanyiwa kijijini lazima zivunjike leo, lazima zivunjike leo. Apea mtu high five, mwambie maagano yanavunjika. Apea mwingine high five, mwambie maagano yanavunjika. Simama kwa miguu yako kila mtu, atembelea watatu, mwambie maagano yanavunjika. Atembelea watatu, nasema mwambie mtu maagano yanavunjika. Atembelea wanne, mwambie maagano yanavunjika. Salimia mwingine watano, mwambie maagano yanavunjika.
Sema leo tunavunja maagano, leo tunavunja maagano, maagano ya kutopata pesa, leo tunavunja maagano. Weka mikono juu, kila mtu amesimama. Nasema maagano yanavunjika. Nasema tunaingia mwezi wa 10, milango zako zikafunguke. Tunaingia mwezi wa 10, baraka zikakufuate. Tunaingia mwezi wa 10, breakthrough ni yako. Tunaingia mwezi wa 10, magonjwa yatakufuata. Tunaingia mwezi wa 10, kibali ni chako. Nasema pokea kibali, nasema pokea neema, pokea mwanzo mpya in the mighty name of Jesus. Mbingu yako ikafunguke, maisha yako yakabadilike. Mwezi wa 10 hautang'ang'ana. Natangaza na kusema mwezi wa 9 ni wa pain, mwezi wa 9 ni wa machungu, mwezi wa 9 ni wa kilio, lakini mwezi wa 10 ni wa kufurahia, lakini mwezi wa 10 ni wa baraka, lakini mwezi wa 10 ni wa kupenya, lakini mwezi wa 10 ni wa kuinuka katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mmoja anayeamini ya kwamba tunaacha mashida zetu leo, tunaacha mateso yetu leo, anaweza ingia kwa mfuko akachukua sadaka, akakimbia naye kwa madhabahu, akashika mkono wangu akasema, leo ninatoka kwa mateso, ninatoka kwa kilio, ninatoka kwa mahangaiko. Ingia tu kwa mfuko wako na kimbia nayo. Ninatangaza kwako mateso ya miezi iliyopita usivuke nayo mwezi wa 10, usivuke nayo mwezi wa 10. In the mighty name of Jesus, pokea kibali na neema ya kuingia mwezi wa 10 in Jesus name. Natangaza leo, yoyote anayekuja kibali, mwezi wa 10 ni mwezi wako, ni mwezi wa kupenya. Wewe lazima utapenya. Umekuwa kwenye maombi haya, na mimi natangaza na kutabiri, mwezi wa 10 utapenya, mwezi wa 10 unainuka, mwezi wa 10 unaenda kiwango kingine. Vita umezipitia miezi iliyopita hazitajirudia mwezi wa 10. Pokea kibali cha mwezi wa 10 in Jesus name. Anayekuja kuja kwa haraka, yani kuna neema ya mwezi wa 10. Natangaza kibali cha mwezi wa 10, ukapenye mwezi wa 10, penya mwezi wa 10, inuka kiwango kikubwa, wewe na mama yako na uzao wako. Roho ya mauti si sehemu yako. Mwezi wa 10 ni wako, utafanikiwa kwa jina la Yesu na kutenga na magano za kwenu. Mwezi wa 10 utafaulu in Jesus name. Mwezi wa 10, pokea neema ya mwezi wa 10, pokea kibali cha mwezi wa 10. Vilio cha mwezi wa 9 vitajirudia. Biashara yako ikainuke, biashara yako ikainuke. Roho za mateso nimekutenga nazo in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilie kibali cha mwezi wa 10, malango yako yakafunguke mwezi wa 10, mbingu yako ikafunguke mwezi wa 10, na kutangazia upenyo. Hautatumia pesa kwenye mazishi, hautatumia pesa, my God, kwenye mahospitali. Mbingu inafunguka na nyamazisha mauti katika jina la Yesu, na nyamazisha habari mbaya. Destiny helpers wako watakulocate mwezi wa 10 in Jesus name. Kibali cha Mungu mwezi wa 10 natangaza, mbingu yako inafunguka mtoto, mbingu yako inafunguka, utasoma na utapita. Mbingu yako inafunguka, baba yako na mama yako na watangazie kubarikiwa na kufanikiwa, neema kubwa juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 10, nasema mwezi wa 10, wacha ukapenye kwa kazi ya mikono yako, na ibariki kazi ya mikono yako, na ibariki kazi ya mikono yako. Utafanikiwa wewe na uzao wako utafanikiwa, watoto wako watafanikiwa kwa jina la Yesu. Naifungua mbingu yako, naifungua mbingu yako, nenda ukafanikiwe. Mwezi wa 10 milango ya kazi ninaitangaza kufunguka in the name of Jesus Christ. Mbingu ya moto ikafunguke. Inua mikono yako juu kama unakuja, unaweza kuja. Nataka niombe sasa. Kuna neema inaachiliwa kwa mtu, anza kuomba. Kataa kila maagano, kataa kila maagano, kataa kila maagano, kataa kila maagano, kataa maagano za kichawi, kataa maagano za kiganga, kataa maagano zote, kila madhabahu. Dakika 2 omba, Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Umesikia nimekufunza habari ya maagano. Anza kuvunja maagano, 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 anza kuvunja maagano. Tumia mamlaka, omba, tumia mamlaka, omba, tumia mamlaka, omba. Vunja hizo maagano. Rapakatagada reteteyanda, vunja maagano, maagano za kichawi, vunja maagano, maagano za kiganga, vunja maagano, kila maagano zivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kinyume na watoto wako, kinyume na ndoa yako, kinyume na huduma Mungu amekupa, vunja hizo maagano. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Maagano zote za kichawi na kiganga leo ninazivunja hizo maagano, zikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano kwa njia ya ndoto ninazivunja kwa jina la Yesu. Maagano kwa njia Bwana ya kitendo cha ngono ninavunja kwa jina la Yesu. Maagano zote za kichawi, za kiganga ninazivunja kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye kambi za waganga, kwenye kambi za wachawi, kwenye kambi za watu waliokufanyia maagano, zikavunjike, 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 zikavunjike. Utahubiri Injili, utatabiria watu, utatumikia Yesu. Wanakuzuia hawatakuzuia tena. Hiyo roho inayekuzuia ninaipinga sasa kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayekuzuia ninaipinga kwa fire, naipinga kwa moto kwa jina
Shalabaganda Zeketerianda. Jesus, my Father, my Lord, you are worthy of all the praises of God. Asante kwa neno lako siku ya leo. Asante kwa neema yako siku ya leo. Asante kwa nguvu yako siku ya leo. Asante kwa upako wako siku ya leo. Asante kwa neema yako kubwa. Baba, tunaomba kibali chako, tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu yako kwa jina